Mashindano ya kuwasaka wakali wa kudance jijini Dar es Salaam yamekuwa kivutio kikubwa kwa wapenzi wa burudani jijini Dar es Salaam ambao walitokeza kwa wingi katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni kushuhudia mpambano wa kukata na shoka uliokutanisha makundi 17 katika robo fainali ya Dance Mia Mia. Baada ya kuchuana vikali, makundi 10 ambayo ni Mazabe Powder, FBI, TZ Queens, 100% Dancers, Spencers, Wakali Sisi, T Africa, Back Winners, Best Friends na The Chocolate yalifanikiwa kutinga nusu fainali na anajifua vilivyo kusaka kitita cha shilingi milioni 5 taslim.
For a long time, I sat between the two graves and wept.
Kaka wa kambo wa Rais Barack Obama ameendelea kuwa gumzo sehemu mbalimbali duniani kufuatia hatua yake ya kushiriki katika filamu ambayo inalenga kumkosoa nduguye ambaye ni kiongozi wa taifa kubwa kabisa duniani. Filamu hii ambayo imepatiwa jina la 2016 Obama's America inatokana na kitabu maarufu cha The Roots of Obama's Rage ambacho kimeandikwa na D'Souza na inatarajiwa kuwa na mfumo kama ule uliotumika katika filamu iliyojizolea umaarufu mkubwa ya Slumdog Millionaire. George na D'Souza ambao ndio wahusika wakuu wa filamu hii wanatarajiwa kuonekana katika kazi hii wakiwa wanaongelea jinsi yeye anavyoishi katika umaskini wa kutupa ndani ya nchi za dunia tatu, wakati kaka yake akiwa anaishi maisha ya kifahari ndani ya ikulu ya jiji la Marekani. Hey, sasa ndugu yangu ushakuwa star. Ama kweli kupita filamu tu. Haya, kazi kwako.
Change has come to America.
Baada ya kufanya sherehe ya kuzaliwa kutimiza miaka 37 Alhamisi iliyopita, mwigizaji nyota wa kike wa Nollywood nchini Nigeria Rita Dominic hivi sasa amejipanga vyema kutoa filamu mpya. Rita ambaye ni mshindi tuzo za filamu za 2012 African Movie Academy Awards anatarajiwa kuwa mhusika katika filamu mpya The Governor's Wife, filamu ambayo inabeba hadithi kutoka katika kitabu maarufu kilichotungwa na mwandishi maarufu wa Nigeria BC Daniels. Mwandishi huyo ambaye amekuwa katika mchakato wa kumsaka mwigizaji atakayejaza nafasi ya mhusika mkuu kwenye kazi hiyo tayari amekwisha pendekeza kuwa Rita Dominic ndiye atakayeweza kuifanya kazi hiyo. Hongera sana Rita Dominic Nyalifa. Oh, Rita Dominic, sorry.
Ah, that's a wrong impression. It's not what you have in mind.
Look, I've been nice to you, okay? Whatever it is you want to tell me about, I am not interested.
Mwimbaji na mtunzi nyota wa muziki Judy Boucher ambaye ni mzaliwa wa visiwa vya Caribbean mwenye makazi yake nchini Uingereza anatarajiwa kushiriki katika harambee ya uchangishaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mahususi ya wazee huko Entebbe, Uganda, Agosti 10 mwaka huu. Imeelezwa kuwa gwiji huyo ameondoka reggae, reggae pop, lovers rock na R&B kutoka miaka ya 70. Anatarajiwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika mradi huo uliopewa jina The Senior Adult Empire utakaojengwa maeneo ya Lake Victoria. Aidha, wasanii ambao wanatarajiwa kumsindikiza nyota huyo anayefahamika sana kwa vibao kama Tears on My Pillow na Can't Be With You Tonight ni bendi ya Afrigo, Angela Kalule na Angela Katatumba wa nchini Uganda.
Ukiishi mji wowote utaishi kimipango, na kila mtu anaishi kwa akili yake. Sasa basi, akili kichwani mwako, kamilisha mipango yako kabla jua lijazama, usije kushindwa kurudi kwako. Hapa ni Extra Bongo, unaangalia E-newz Channel 5. Hala we.
Yani siku ya Jumatatu watu wanasema ni Blue Monday, mimi nasema it's a sweet lovely Monday. It's me Dominic Nyalifa kama kawaida basi ndani ya E-newz. Na moja kwa moja katika Hala 5 yetu hapa kuna bro na dadake wanasema Hala 5 Hillary and Delphina, we love EATV, na mimi nasema we love you all too. Na kuna baby boy hapa anasema hi EATV, naitwa Lukman Abdallah, namsalimia babangu Dula Mnyamwezi akiwa Bugango na Uncle Daddy akiwa Tabora. Hala. Na mimi nasema hala sana mshikaji wangu. Na kuna mshikaji hapa anasema yeah, ni Emily Magige, Cleutus, Emmanuel, Simon na Kennedy from Don Bosco Didia. Tuna check E-newz kwenye tinga namba 1 la vijana. Mimi nasema big up sana Hala 5 kwa wote. Na kuna dada hapa amekaa kwenye, naona hapa kwenye foundation fulani bwana, nyumba ishe hiyo. Anaitwa Flora kutoka Gongo la Mboto. Hala kwa watazamaji wote wa Hala 5, na amesema hala sana. Na kuna brother ameshika unywaji hapa. Mshikaji wangu kipindi cha Ramadhani kinakaribia, angalia. Huyu anaitwa Ibrahim Manizo. Mimi nasema Hala 5. Na katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, it's a nice day.
My music's loud. Sorry for party rock.
Sorry for party rocking.
When Coke will be where comes in the house.
Sorry for party rocking. Hey, what's up? My name is Jake and you're watching Channel 5.
E-newz imeletwa kwenu.